Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka kushukuru kanisa langu la Jeshi la Wokovu. Ninyi ni watu wa nguvu. Mmekuwa karibu na mimi wakati wote kwa huu msiba. Nataka kushukuru ukoo wa mzee wangu Bafu Mbula. Nyinyi ni watu wa nguvu. Wacha Mungu aweze kumtenda mema. Nataka kushukuru ukoo wangu wa baba Asaba pamoja na makazins wangu wa mashangazi na wa mjomba. Nyinyi ni watu wema. Wacha Mungu aweze kumtenda mema. Nilikutana na mwalimu, a very handsome man, a tall, brown and handsome man. That is Mr. Musungu. Nilimpenda akanipenda, akaniweka kwa box akanileta kule. Tumekaa naye. Alikuwa na weaknesses kama yoyote binadamu, lakini the strong points outdid the weaknesses. Mwalimu huyu alikuwa na upendo, aliwapenda watoto wake, alinipenda pia mimi. Nakumbuka nyakati za hapo nyuma, wakati ambapo alikuwa anaenda kusahisha mtihani, alikuwa akitoka huko anatuletea kila mmoja mmoja zawadi. Mr. Musungu wakati ya 2001 alikuwa anajenga huko Kimilili, akaniambia, mwana wa mai, henomba hai Kimilili yeyo esese nefwile okhabombaomba mubandu ta, ochana obukula erendi wene yeyo. Musungu ino kava omundu wa ajabu abene achabundu ambola mwana wa mai kakyakho lichune khuche kazungushanga kila mahali tulikuwa tunatembea naye. Mr. Musungu he instilled discipline in his children. Alikuwa ananiambia.